Kwa majina naitwa Lagumbo Zgumbo, ni afisa hamasa wa Yanga mkoa wa Arusha. Mimi nimesikiliza mahojiano na nimesikiliza semi nyingi nyingi ambazo amezileta na kuzitamka msemaji wa klabu ya Vital'o, lakini sisi tumekuwa ni watu ambao ni wastaarabu na tuna nidhamu, tunaamini na heshima juu ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ule sio mchezo wa mpira wa miguu wa kujificha, na baya kweli dhahiri itafahamika siku sio nyingi, ambapo ni siku ya kesho. Tunaamini kabisa matendo anayojaribu kuyafanya ni kuikosea heshima na nidhamu klabu yetu ya Yanga. Tunasikitika sana, ila namjua Profesa Gamondi akishasema hakuna matata na akiwaambia watu usinipande kichwani kichwani, amini kifo kibaya sana kitakwenda kumkuta Vital'o kesho. Wataondoka hapa na aibu kubwa sana mpaka wajute kwamba ni kitu gani hasa kiliwasababisha michezo yao yote miwili ichezwe ndani ya nchi ya Tanzania, ardhi yenye neema na amani. Unajua, msemaji yoyote mwenye mashaka ndani yake na mtu mwenye timu ambayo haieleweki atatengeneza promo, na sisi ile promo tuliona kwa sababu mapato yalikuwa ni upande wa kwao, basi sisi haikutupa tabu sana, tukamwambia ngoja tukamjazie uwanja, tukadhihirishe kikosi bora kutoka kwa wananchi kitakavyokwenda kumkung'uta. Na sisi tunaamini kabisa kwamba kitu atakachofanya kikubwa sana sana kwake ni kuzizuia zile njia na kuziziba ili kupunguza idadi ya magoli mengi ambao takribani 7 yaliokuwa yanakwenda kumkuta na kumkabili na kumdhalilisha kabisa ndani ya klabu bingwa Afrika. Kwa kweli hamasa ni kubwa sana. Hata leo tumeruhusu watu mmoja mmoja kwa uchache kidogo ambao wameondoka kwa ajili ya kwenda kesho. Tuliwaambia kabisa watu wamepigika, watu wamechapika ndani ya game 3 mfululizo ambazo zimejitokeza. Wakasubiri ikawa game ya wiki, kilele cha wiki ya mwananchi, ikaja hatimaye ikaja hii sasa, ambao sasa utaona kabisa kwamba wanatumika zaidi. Hivyo tunaomba tu wananchi wale waliotangulia kwenda watuvumiliane na waende. Sisi wote ni wananchi, tunashikamana nao. Kama mimi usiku ni lazima niondoke. Kaka, maisha kwanza sasa hivi kila mtu hayuko sawa, tofauti na wengine ambao wapo. Hivyo basi tumechukua fursa hizi tu kwa wale wachache walioweza kufanikiwa kuondoka, let's go, wameenda, basi tunapambana hivyo. Kwa hivyo wale wengine ambao tunaondoka na usafiri binafsi tutaenda kuungana kule.
Ongea sana na wadau wa soka na mashabiki wa Yanga mkoa wa Arusha kwa mechi ambazo zitafuata, na pia kuna hatua ambayo itafuata, hatua ya pili, lakini pia kuna mechi za ligi kuu ya Tanzania bara ambapo hamjacheza mechi hata moja mpaka sasa hivi.
Kauli yetu sisi ni moja. Ukiona kuna timu iko kileleni, basi ujue Young Africans haijacheza mechi hata moja, kwa sababu unafahamu kikosi chetu jinsi kilivyo na matokeo yatakao kwenda kutokea dhidi yetu sisi na wale tunaokabiliana kileleni, sisi ndio tutakao kuwa hatutabanduka abadan mpaka ndani ya miaka 3 mingine. Hiyo ni kauli na kueleza thabiti. Vile vile wanayanga napenda kuhamasisha sana wasiache kulipia ada zao na kujisajili kuwa wanachama hai. Hii ndio inaleta uhai kwa klabu na ndio jeuri tunaoipata sisi ni kutokana na nyinyi wanachama. Kesho kuna event kubwa, kuna party la kutisha pale maeneo ya klabu ya Kijenge chini. Kutakuwa kuna usajili, watu wa NBC na CRDB watakuweko pale kwa usajili wa kadi za papo kwa hapo. Yaani unatoa elfu yako 29, unasubiri kadi ndani ya dakika 10 unachukua kadi yako. Kwa hivyo wale wote wanaotaka kujiunga na huduma hiyo ni kesho majira ya kuanzia saa 3 mpaka saa 10 jioni. Kutakuwa kuna PA, kutakuwa kuna mziki, kutakuwa na burudani tele tele. Hivyo tunawakaribisha sana watu wajitokeze kwenda kujiandikisha kwa wanachama. Vile vile kuisupport timu yao pindi inapotokea kufanyika hali kama hiyo. Nawakaribisha sana. Mimi nasema tu ni kauli ya hamasa, ni kauli ya mtu ambaye aliteseka muda mrefu bila kutoka huko kupata nafasi hiyo. Kama unaona ligi wamemaliza msimu wakiwa nafasi ya 3. Haya, kwenye ngao ya jamii wamemaliza wakiwa nafasi ya 3. Kwa hivyo hiyo ni nafasi ambayo wataendelea kuigombea na kuipambania kwa takribani miaka 3 mingine. Ndipo sasa nafikiri atakuwa labda ameretire au amestaafu usemaji wa Simba kutokana na hali ya vipigo tofauti watakavyokutana navyo. Kwa hivyo kukaa kileleni mwenye nayo anajulikana ni klabu ambayo imewekeza kwa ubora zaidi.
Kuwekeza ndani ya klabu ya mpira wa miguu sio kitu cha lele mama. Kwa hivyo sisi tumewekeza, tuna sababu zote za kusema kwamba pale kileleni panatuhusu ndani ya miaka 3 mingine, jumla inakuwa 6.